Wa reli ya awamu ya kwanza kwa maana ya kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tumefikia asilimia 97.67, ambapo Mheshimiwa Rais sehemu kubwa tu ya ujenzi tumeshamaliza. Na kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyozungumza, sasa hivi tunajenga, sasa hivi tunaelekea kwenda bandarini na ndio sehemu kubwa ya ujenzi, lakini vile vile tuna sehemu tunajenga zile overpass pale Vingunguti. Najua kuna malalamiko ya wananchi, nimeshasikia, tutajua namna ya kufanya, lakini vile vile kuna overpass ya pale Nyerere na kuna overpass ya Banana na fence tuko asilimia 90. Kwa maana ya ujenzi wote Mheshimiwa Rais tuko vizuri sana. Na kipande cha pili Mheshimiwa Rais tuko asilimia 91.32 na tunaendelea vizuri sana. Kipande cha tatu cha Makutupora hadi Tabora tuko asilimia 3.26, tunaendelea vizuri. Na kipande cha Tabora hadi Isaka tuko asilimia 0.49, kwa maana sehemu kubwa anafanya mobilization kwa maandalizi ya ujenzi wa makambi. Na kipande cha mwisho cha Isaka Mwanza tuko asilimia 19.70. Mheshimiwa Rais, serikali pia inaendelea vizuri na ununuzi wa vitendea kazi vikiwemo mabehewa ya abiria 59 ambao Mheshimiwa Rais mabehewa 14 yameshaingia mapya. Mheshimiwa Rais, vile vile kuna mabehewa 30 na vichwa viwili, haya yatakuwa used, hajaanza kuingia, tunategemea ataanza kuingia mwezi wa tatu, mwezi wa 4. Mheshimiwa Rais, hapa nikiri kwamba tulikuwa na matatizo na supplier wa kwanza wa kutoka Uturuki, na kwa mujibu wa mkataba, na tulifanya consultation ndani ya serikali kwa maana ya Attorney General, tuliamua kuuvunja huo mkataba na kumpa mtu mwingine ambaye yuko Ujerumani ambaye atamalizia hii kazi. Kwa hiyo kuna watu wana confuse kwamba tuliahidi kweli yangeanza kuingia, lakini tulipata lapsha lapsha hizo, lakini ikabidi tuchukue maamuzi hayo tuliyochukua kwa nia njema na kwa maslahi ya taifa. Kwa Mheshimiwa Rais, ninavyozungumza sasa hivi utengenezaji wa mabehewa unaendelea vizuri na yatakuja Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tuna vichwa 17 ambavyo vitatoka kampuni ya Hyundai Rotem kutoka South Korea ambao vitaanza kuingia Juni mwaka kesho. Tuna seti 10 za treni za kisasa EMU. Sasa zina jina sasa hivi Mheshimiwa Rais zimechongoka. Na sasa zile za kuchongoka Mheshimiwa Rais zitakuja. Lakini seti ya kwanza kwa maana ya seti mbili za mwanzo katika 10 zitaingia kuanzia Juni. Kwa Mheshimiwa Rais, hata zile za kuchongoka, kwa sababu wanasema unajua tuliahidiwa hiki kinakuja hiki. Kwa hizo zote zinakuja Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuna mabehewa ya mizigo 1430 ambayo yatatokea China na menyewe yataanza kuingia mwezi wa 9 mwaka kesho. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tuna vifaa vya kisasa vya matengenezo ya njia na vyenyewe ambavyo vitatokea South Korea na vyenyewe vitaanza kuingia mwezi wa 12 mwaka kesho. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu kwa ujumla unafanya kuwa uwekezaji wa dola milioni 557.731 ambao sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.29 za Kitanzania, pesa za Kitanzania, ambao ni uwekezaji mkubwa sana Mheshimiwa Rais.